Amejali watu, unaona watu hawa wana imani na rais wao. Daktari Samia oye! Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi hatuna sababu yoyote ya kuto kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna mkoa umependelewa kwa maendeleo ni mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumepewa mradi wa TACTIC sisi jiji la Arusha. Mradi wa TACTIC unakwenda kujenga stendi ya kisasa ambayo tenda imeshatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, wanasubiri tu kusaini mkataba, mkandarasi aweze kuripoti site. Tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ukatusaidie kusukuma mkataba usainiwe, mkandarasi afike site, tupate stendi yetu. Hapa tunapofanyia mkutano leo panatakiwa kujengwa soko la kisasa Kilombero na kule kwa Mulombo. Tenda ilishatangazwa, mkandarasi kashapatikana, bado kusaini mkataba. Tusaidie kusukuma mkataba ukasainiwe, tupate mkandarasi, tupate maendeleo. Kwenye mradi wa TACTIC kuna barabara za lami, tunaomba utusaidie. Kuna barabara ya Engo Sheraton, mkandarasi anasuasua. Wananchi wa Sinoni wana changamoto kubwa, waliomba wapate diversion pale. Mkandarasi anakatakata kona tu, anajenga barabara sehemu fulani, wananchi hawana mahali pa kupita. Tusaidie yale makubaliano yetu ya mkandarasi kutengeneza njia za mpito za wananchi wakati barabara inajengwa, aende akazitengeneze ili barabara zile wakati zinajengwa isiongeze kero kwa wananchi, bali ilete amani kwa watu wetu. Daktari Samia pia anatujengea barabara Olasiti kule kilomita 4, mkandarasi pia yuko site. Anatujengea barabara pia kwenye eneo letu lile la kwenda stand ya Bondeni City, mkandarasi pia yuko site. Umesema vizuri hapa, Rais Samia anatujengea pia uwanja wa kisasa, uwanja wa Afcon bilioni 286. Na juzi mchakato ambao ulianza kuuchagiza wewe ulipoingia tu mara ya kwanza, nakumbuka hoja yako kubwa ya kwanza ilikuwa ni barabara, na ukataka tushirikiane kujenga hoja ili tupate barabara za ziada kiasi cha kilomita 50. Kazi ya kwanza tumeianza juzi Dodoma, baada ya wewe kujenga msingi kwenye jambo hili. Tunataka tupate barabara za lami kwenye uwanja wa Afcon kati ya Olmot yote ile, barabara ya Njoro, barabara ya kutoka bypass na maeneo mengine yote ambayo wenzetu wa TARURA wameyapendekeza ili kazi iweze kwenda vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi najua tarehe 3 anakuja katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Nchimbi, na atafanya pia mkutano wa hadhara hapa hapa kuanzia saa 8 mchana. Naomba wananchi wote tuliohudhuria hapa na wale wasiokuwepo tuje tuungane na katibu mkuu wa chama chetu ili tuendelee kupata taarifa za wa ilani na tupate pia matokeo ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo tayari mkuu wetu wa mkoa ameshaianza. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi leo nimefarijika sana, nimepata amani. Najiuliza, ungekuwepo miaka miwili iliyopita tungekuwa na Arusha ya namna gani? Angalia changamoto zilizojitokeza hapa. Ndio maana wakati unapewa taarifa asubuhi, kuna kiongozi mmoja alisema eti mambo hayaendi kwa sababu ya mgogoro wa mbunge, baraza la madiwani na wataalamu. Haya mliyoyaona yote, kuna sehemu mbunge anaingia hapa. Naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sasa hivi baada ya kuridhika na kazi yako nimetulia, wasinichokonoe. Wasinichokonoe, wasinifatefate na watimize wajibu wao. Mheshimiwa DC alitakiwa akuambie kwa nini mambo kwake hayaendi, asimsingizie mbunge. Mimi sio mtendaji wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Hiyo ni ishara pia kwamba ameshindwa kuwasimamia wataalamu. Ndio maana mkuu wa mkoa leo unafanya kazi za kwenye wilaya, mambo yote alitakiwa yeye awe ameyamaliza. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuheshimu sana na nimejitahidi kumkwepa sana kwenye kazi zake, kwa sababu nataka amani kwenye jimbo letu, nataka maendeleo. Kwa hiyo namuomba asinichokonoe, kwa sababu sina mpango wa kugombana naye na asinilazimishe kugombana naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi. Mimi na madiwani na wenyekiti wa serikali za mtaa na marais tutakwenda kuomba kura kwa wananchi. Mambo yasipokwenda haya, tutakaopata hasara ni sisi. Ndivyokuwa anasema Arusha kuna wizi, Arusha ni shamba la bibi, mambo hayaendi. Walikuwa wanasema Gambo ni mbaya. Sasa leo wamekuja kiboko yao, mpigieni makofi.
Na mimi naungana kabisa na wewe, unaposimamia haki, unaposimamia ukweli, utapigwa vita na majungu kwenye kila kona ya nchi. Lakini wanaosimamia haki mlinzi wao huwa ni Mungu na wala sio binadamu. Nataka nikwambie Mungu ataendelea kukulinda, endelea kuchapa kazi, tetea watu wanyonge hawa. Na hakuna atakayefanya kazi milele. Tutafanya kazi kwa kipindi ambacho Mungu ametukadiria. Muda tutakaopewa hata kama ni masaa 24, lazima kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi, kwa sababu pia baada ya mkutano wako huu na mimi pia baada ya pia mkutano wa katibu mkuu, nitaandaa pia mkutano wa kijimbo wa kuja kuwaeleza wananchi maendeleo mbalimbali. Nisingependa nitumie fursa hii kupoteza muda mwingi sana. Nataka niwaache wananchi wenzangu watumie fursa ya kujimwaga na kumwagika ili waweze kusema changamoto walizokuwa nazo, na mimi niko na wewe mpaka tufike mwisho wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, nashukuru sana, na ndio Mheshimiwa DC, tufanye kazi, acha chokochoko.
Arusha oye!